Ndiyo, hakika vita bado inaendelea, ndivyo ambavyo anasema Mashujaa bwana. Leo wanahisi ni mchezo wa vita kati yao na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu bwana michezo mwenzetu, tukuchambulie vizuri kweli kweli juu ya hiyo vita ambayo Mashujaa wanaizungumza. Lakini nikwambie tu bwana, kutangaza vita ama kisasi na mtu ambaye haumwezi sio vizuri. Jana Geita Gold walitangaza mchezo wa kisasi kwa Yanga, kilichowakuta wanajua wao na Mungu wao, kipigo chembamba cha bao moja, goli moja linauma bwana. Kila muda unavyozidi kwenda unadhani unachomoa, kumbe muda unazidi kukatika. Mwisho wa siku mpira unakwisha 1-0. Leo Mashujaa wamesema vita inaendelea, na hii ni vita ya wanyama, vita ya sokwe na vita ya Simba. Nani kuibuka mbabe? Yusuf Katalambula atatujuza hapa. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Naam, namshukuru Mungu.
Mashujaa wanakuambia vita inaendelea.
Wanajeshi hawa. Kwa hiyo mwanajeshi katika ishu ya kwenda vitani kwao ni jambo la kawaida, ila safari hii vita hii itaenda kupigana itapiganiwa mbugani dhidi ya mfalme wa nyika Simba Sports Club.
Ndio. Okay. Mbugani. Okay. Hebu tuanzie hapo kwenye vita. Unadhani ni nyakati sahihi za kutangaza vita kwa Simba ambaye amejeruhiwa? Simba anataka alama tatu ili afukuzane na mtani pale juu. Hawa wanakuja na slogan yao ya vita inaendelea.
Sidhani kama ni wakati sahihi wa kutangaza vita, lakini pia katika swala la football kila kitu kinawezekana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa wao wana sababu ya msingi hao kuweza kutangaza vita, lakini nafikiri tusubiri tuone wamejipanga vipi, maana unaweza ukatangaza vita afu kumbe hauna maandalizi yoyote, mwisho wa siku ukajikuta vitani unaenda kupigwa.
Ndio.
Kwa hiyo tutasubiri tuone wao wamejipanga vipi. Kwa hiyo tutavyoangalia kuanzia dakika 10 za kwanza, 20, 30, mwisho wa siku utajua hapa hamna vita au hapa kweli vita ipo.
Tuzungumze kiufundi na sio bla bla. Tukitazama michezo ya hivi karibuni kwenye hii michezo minne, Simba pamoja na Mashujaa. Mashujaa wana current nzuri kweli kweli kwenye hii michezo minne, wamekuwa na consistency bora kweli kweli ya matokeo. Simba wao kama vile walipoteza mchezo mmoja, lakini si haba, michezo mitatu wamepata matokeo.
Yeah. Ushindi.
Umeelewa vizuri?
Yep.
Tukianzia toka msimu uanze, Mashujaa walianza kwa kasi, kuna kipindi wakapotea, sasa hivi wamerejea tena.
Yeah.
Simba ya Benchikha nayo toka ingie mwalimu Benchikha bwana, imekuwa na mwendelezo kidogo mzuri, watu wanaridhika kweli kweli. Kuelekea kwenye huu mchezo, kwa kutazama historia ya vikosi vyote vya timu zote mbili toka ligi inaanza mpaka sasa, zile performance zao, tunakwenda kushuhudia mchezo wenye test ya aina gani na ukiwa na madaraja gani?
Yeah. Haujawahi kuwa mchezo rahisi pale ambapo anakutana Simba na Mashujaa.
Okay.
Ikumbuke kwamba Mashujaa wao ndo wamepanda daraja msimu huu, na mpaka sasa katika ligi wamecheza mchezo mmoja, lakini huko nyuma walishakutana katika michuano ya Azam Football FA, kwa maana Azam Sports Federation Cup, na katika hiyo michuano wakati huo Mashujaa akiwa hapo chini ligi daraja ya kwanza ambayo kwa sasa hivi inaitwa Championship, walipata ushindi dhidi ya Simba akaweza kuwaondoa Simba Sports Club.
Ligi kuu msimu huu very sure kataa. Ndio. Yes.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa wamecheza mara mbili.
Yeah.
Simba ameshinda mchezo mmoja, Mashujaa nao wameshinda mchezo mmoja. Leo hiyo anaenda kukutana katika mchezo wa tatu, mchezo ambao Simba Sports Club anahitaji kupata ushindi ili aweze kupunguza gap la pointi ambalo amezidiwa na Young Africans, kwa maana amezidiwa pointi 10, kwa maana akishinda zinabaki pointi 7 kulingana na michezo.
Yes. Ndio.
Lakini Mashujaa kwenye nafasi ya 11 wao wana pointi 21. Wanahitaji pia kupata ushindi ili akalingane pointi na mtu ambaye anashika nafasi ya 7 ambaye ni Kagera Sugar.
Okay.
Wakilingana pointi, Mashujaa ana advantage kwa sababu goal difference ya Mashujaa ni magoli 9 huku Kagera Sugar akiwa na magoli 7.
Ndio.
Kwa hiyo hata akipata ushindi wa goli moja anaenda kukaa kwenye nafasi ya 7, kwa maana hiyo Kagera Sugar anashuka nafasi ya pili.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuangalia hivi unaona kabisa mchezo hauwezi kuwa mrahisi.
Ndio.
Ila urahisi ama ugumu utakuja pale ambapo timu zote mbili wamejipanga vipi, kwa sababu Simba Sports Club Mwalimu Benchikha amerudi, lakini Sadio Kanouté ambaye amekosekana katika michezo miwili naye amerudi.
Ndio.
Kwa hiyo quality nafikiri inaweza ikaamua, lakini na baadhi ya mbinu za walimu wote wawili zinaweza zikaamua mchezo wa leo.
Yes. Tumemzungumza Simba ambaye anayataja haya matokeo. Mashabiki wa Simba ukiwaambia nini hasa ambacho wanakitaka kwa sasa hivi kwenye michezo yao hasa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia ni matokeo. Wanataka matokeo ili wamfukuze mtani, mtani asiwaache mbali, na inawezekana.
Yeah. Course.
Bado michezo ambayo imesalia, Yusuf Katalambula, Simba pia hawajacheza na mtani wao, wanaweza wakamstopisha.
Yeah.
Umeelewa?
Of course.
Kuna Azam pia na mtani wao, anaweza pia akawastopisha kabaki pointi moja, lolote linatokea kwa Kuna vita pia ya watu kutoshuka daraja, unaelewa vizuri, na kuna vita ya watu pia kuhakikisha wanajiweka vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo bado vita ni mbichi kweli kweli. Mwalimu Benchikha sasa, ili apate matokeo, unadhani aingia na kikosi kipi kwenye huu mchezo ambacho kinaweza kikampa matokeo, hasa matokeo ya ushindi?
Yeah. Kwenye press ya jana kabla ya ambao inaakisi mchezo wa leo, nilimuona mwalimu wa Mashujaa Abdalla Bares aliongea akasema kwamba tunawaheshimu, yani tutaingia katika mchezo kwa kuwaheshimu Simba, lakini wao pia wanahitaji kutuheshimu sisi.
Yes. Simba wa kuheshimu Simba, yes. Watu heshimu, yes.
Wasipotuheshimu tunaweza tukawaadhibu. Na ni kweli ukiangalia hata mchezo wao ambao umepita, Simba walistruggle kweli mpaka akaja kupata ushindi mwembamba goli moja, goli lenyewe ambalo lilipatikana kwa penati.
Okay. Ndio.
Kiukweli Mashujaa wameimarika baada ya kuongeza baadhi ya sajili ambazo wamezifanya.
Yeah.
Wameongeza experience player, namzungumzia Lusajo ameongezeka.
Na Johola.
Lusajo akina Johola ambaye alicheza Young Africans akacheza Geita Gold.
Yes. Very sure Katala, yeah.
Namzungumzia Lusajo ambaye katika mzunguko wa kwanza msimu huu alikuwa na Namungo katika sare ya ambayo ilipatikana pale uwanja wa Uhuru.
Ndio.
Lusajo ndo alishinda goli la Namungo. Leo hii yupo na Mashujaa.
Ndio.
Lakini hapo hapo kuna Balama Mapinduzi Kipenseli aliwahi kupita klabu ya Young Africans na anarekodi pia kuwafunga Simba katika sare ya goli 2-2.
Okay. Yanga, yes. Ndio.
Lakini katika safu ya washambuliaji ya watu watatu inaunganishwa pia na Adamu Adamu. Mara kadhaa Adamu Adamu amekuwa na fomu nzuri sana. Alienda hadi nje akacheza katika ligi ya Misri, ingawa kukaa kwa muda mrefu, naye amerudi amefanya vizuri.
Ndio. Okay.
Tukienda katika kikosi cha ushindi cha leo hii, golini atarudi Ayubu Lakred kwa sababu amekuwa ameonyesha tofauti kubwa kati yake na makipa wengine.
Yeah. Amekuwa na form nzuri sana.
Yep. Ukienda fullback namba 2 Israel Mwenda anaweza akaendelea katika nafasi ile, lakini bado hajapewa taarifa kama alivyoumia amerudi akiwa yupo vipi.
Ndio.
Kama atakuwa fiti basi atacheza, kama bado mwalimu anaweza akamtumia Duchu au Shomari Kapombe.
Yeah.
Lakini ukija fullback namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe atakaa katika mbavu ya kushoto, lakini mabeki wa ndani kwa maana 4 na 5 Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga watazima.
Ndio. Baka, yes.
Yep. Kwenye 6 na 8 Sadio Kanouté atacheza namba 8, Fabrice Luamba Ngoma atarudi kwenye namba 6. Viungo wa juu kwa maana winga ya kulia atacheza Clatous Chota Chama, winga ya kushoto mwalimu anaweza akaingia na Kibu Dennis, lakini namba 10 mwalimu anaweza akamtumia Saido Ntibazonkiza.
Yeah.
Mpaka sasa Saido Ntibazonkiza ana goli 8, ameachwa magoli kama 5 hivi na kinara wa mabao kwa maana Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Na nyakati hizi Saido Ntibazonkiza anakuwa bora sana. Tumeona hata mchezo uliopita alifunga magoli mawili.
Yes. Very sure.
Kwa hiyo ili kuhitaji kupata momentum nzuri kuweza kusaidia yeye kuweza kukaribiana magoli na mfungaji bora, lakini pia kuisaidia Simba kupata ushindi, anaweza akaendelea kupewa nafasi.
Yes.
Kwenye namba 9 mwalimu anaweza akaingia na Fred Michael Kobran. Naamini kikosi hichi kinaweza kikaondoka na ushindi dhidi ya Mashujaa chini ya Abdalla Bares.
Ndio. Ni uchambuzi mfupi tu kuelekea kwenye mchezo wa Mashujaa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba utapigwa saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Tushuhudie kuona je, wanasema vita inaendelea, itaendelea kweli na Mashujaa watapata matokeo? Ni swala la muda tu. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itakubali watani wao waendelee kuwapita alama 10? Ni swala la muda pia. Mimi naitwa Nicholas John. Nikukumbusha, endelea kutumia sabuni za Ola, bila kusahau pia endelea kutumia Data Pesa bwana, ni miongoni mwa platform bora kweli kweli za kuwapa watu maokoto ya kutosha, lakini pia endelea pia kuenjoy na Jaba Solutions International Trade, ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ni kushirikisha kitu cha mwisho kweli kweli ni wewe kufurahia pool table safi kweli kweli kutoka kwa Tannice. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa pool table nchi nzima, na pool table zao bwana ni za kiwango kweli kweli. Ukutana tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.